Mtu mmoja amenusurika kuchoma moto na wakazi wa kijiji cha Magoma wilayani Korogwe mkoani Tanga baada ya kumkuta akikata nyaya za kopa za umeme. Hata hivyo, mtuhumiwa huyo alitambulika kwa jina la Yahya Saidi. Baada ya kukutwa na wananchi akifanya uharibifu huo, alianza kuwashambulia watu kwa mapanga na kuwajeruhi watu wawili waliokuwa wakimkabili asikimbie. Taarifa zaidi na mwanahabari wetu Bonea Herman kutoka Tanga.
Uharibifu wa nyaya za umeme pamoja na wizi wa mafuta ya transfoma ni kati ya changamoto zinazolikabili shirika la umeme nchini TANESCO wilaya Korogwe mkoani Tanga. Wananchi wa kijiji cha Komazandu kata ya Magoma katika wilaya hiyo wanasema za mwezi ni 40 baada ya kumtia mikononi mtu huyu ambaye wanasema alikuwa na nia ya kuwafanya waendelee kuishi kwenye giza.
Mimi sio kama nimefanya hivyo. Mimi nilikuwa ndo zangu nyumbani na safari yangu, au sio bwana? Kufika njiani nikaona kuna mtu akate hizo. Alivyoniona sababu nimevaa ile shati, akajua sawa ndo hao walioweka. Unaona bwana? Alivyoona akakimbia. Sasa mimi nikaangalia simu yangu imezima chaji. Umeona? Nitampigia nani hapa angalau je ndugu yangu wote watu fanya wote kazi ambao wako Korogwe, angalau tu tatizo ni tatizo, nitampigia nani? Mika kana ibonyea chini. Kubonya chini akakimbia. Unaona alivyokimbia mimi nikabidi nisogee nikachukue hivi vitu hapo.
Wananchi waliojeruhiwa wanasema ilikuwa kazi kumkabili mtuhumiwa, lakini waliona ni heri kujeruhiwa kwa panga, lakini wahakikishe wizi wa miundombinu ya umeme unaisha kabisa kwenye wilaya hiyo.
Baada ya kusikia watu wanapiga kelele, ikabidi niende katika eneo la tukio. Kufika katika eneo la tukio, huyu bwana akawa anainua panga na kulichezesha. Kwanza akaanza kumkata huyu bwana mdogo, alafu na mimi kwenda kumng'ang'ania akanikata, ikabidi nikamwachia.
Tukawa tunamfukuza tumkamata, akawa anapanga hapa na hapa, anatishia watu kukata nini mapanga, si ndio? Ikawa ndio tukaanza kufukuzana naye kwenye mahindi. Baadaye purukushani hizo kumshika huyu bwana ndo akanikata hapa akanijeruhi.
Meneja wa TANESCO wilaya Korogwe Bakari Kanunu anasema uharibifu wa miundombinu ya umeme katika wilaya hiyo umekuwa ukiongezeka siku hadi siku, na hivyo kuwataka wananchi kuendelea kutoa ushirikiano.
Tukio hili linatia athari sana kwa upande wa shirika letu TANESCO na pia inatia athari kwa wananchi wanaotumia umeme, na wanachoiba ni waya aina ya kopa na wanaikata kikatili, na hatujui soko liko wapi, lakini tutaendelea kufanya uchunguzi kujua wanaizipeleka wapi, na kupitia huyu mtuhumiwa wa leo ambaye tumemkamata, na imani tunaweza tukapata mtandao mzima wa wanakefanya hujuma hii. Na niendelee kuomba wananchi wengine wa kata hii ya Magoma na Korogwe kwa ujumla waendelee kutoa ushirikiano.
Tukio hilo limetokea wiki mbili tu baada ya kutokea kwa tukio lingine la wizi wa nyaya za kopa maeneo ya Kulasi katika wilaya hiyo. Mbona Herman, Star TV,